Salama, habari yako wewe?
Safi. Kwa sio kufahamu, ungependa kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Ali Omari Mkono, ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Tungi ambao liko maeneo haya tuliokuwepo. Yaani sisi ndio watu wenye nguvu, tawi letu lina nguvu kuliko watu wa Simba wanaobwabwaja, maana wanabwabwaja hata tawi halina. Ukimuuliza hapo tawi lenu liko wapi, hana la kukuonyesha zaidi ya eneo la mtu mwenyewe amefariki, wamejenga kijiwe kama cha maskani pale, lakini hawana tawi. Sisi ndio wenye tawi Tungi hii.
Wewe ni katibu wa Yanga.
Yes.
Maana yake ni mwanachama kindakindaki.
Yaani mimi na kadi na yeye mwenyewe ukimuuliza kadi hapo hana, huyo mtu wa Simba anaobwabwaja hapo.
Sawa, unaweza kuizungumziaje Yanga ya leo ambayo iko ugenini Algeria? Unahisi inaweza kuchukua pointi tatu?
Yaani sisi kawaida yetu kwa nje, mipira ya nje huwa tunamudu kuliko hapa nyumbani, kwa sababu hapa nyumbani watia mikono ni wengi, hasa hususan hata Simba wenyewe huwa wanatufuatilia sana mechi zetu, Azam nao wanatufuatilia mechi zetu, lakini tuna uhakika kwamba nje leo tunashinda, sio yani ni goli nyingi tu, zaidi ya 2 au 3. Kwa hiyo pointi 3 sisi tutazipata nje kuliko hapa nyumbani.
Tunaifahamu Yanga ya msimu uliopita ilikuwa Yanga ya moto kweli kweli, lakini Yanga ya msimu huu imekuwa ikipata matokeo kwa shida sana. Na tunafahamu mechi tatu zilizopita Yanga amepoteza na kupata kushinda mechi moja kabla ya kwenda nchini Algeria. Lakini upande wa klabu bingwa hatua ya makundi umepoteza mchezo nyumbani. Unahisi kipi ambacho unaenda kukifanya ugenini ili uweze kupata ushindi?
Yaani marekebisho ya kocha leo kocha atafanya marekebisho kwa sababu ameshaona ugonjwa uko wapi, kwa sababu kwenye ligi ni kweli kwamba tulipigwa na Azam, tulikuwa hatujakaa vizuri, tumepigwa na nani Tabora, tulikuwa hatujakaa vizuri, lakini tunajua kwamba wote hao ni wasimu wetu, lakini tuna uhakika kwamba mechi ya kimataifa na wachezaji ambao wengine walikuwa na kadi nyekundu na wengine pia bado ni majeruhi, ndio maana ikatokea kwamba mimi kufungwa na wale wageni nyumbani, lakini na uhakika kwamba leo majeruhi sina. Leo nitafanya kile kinachotakiwa. Wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga waliopo Tanzania au waliopo nchi hiyo, leo watafurahi sana kwa kipigo nitakachokipiga mtu.
Wanasema Yanga ina kikosi kipana, lakini umezungumzia swala la majeruhi. Unadhani kuna wachezaji wakosekana Yanga inayumba? Aliyakuwa Yanga ina kikosi kipana.
Wala hayumbi. Wala hayumbi, kikosi kipana kipo, akitoka huyo ataingia huyo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutashinda mechi ya leo.
Al Hilal ni timu ndogo kwa MC Alger au ni timu kubwa?
Kwa wenzetu wanaona kwamba au kwa sisi tunajua kwamba ile ni timu kubwa, lakini mchezo ni mchezo. Huwezi ukajua kwamba itakuwaje, lakini sisi tuna uhakika kwamba sisi japo tuko ugenini ndio tutashinda zaidi kuliko wao.
Kipi chepesi unakiona kwenye kuchukua pointi tatu ugenini?
Yaani chepesi ni kwamba wachezaji wangu kwa leo wako vizuri, wameondoka tangu juzi, wamerelax, wamefanya mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo unakuta kwamba wamekaa vizuri na kocha aliona makosa yako wapi kwa Tanzania, lakini kule ana uhakika kwamba atapanga kikosi ambacho hakitakuwa hakina matatizo na tutashinda bila matatizo yote.
Lakini tunafahamu kocha ni mgeni kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano makubwa kama ya klabu bingwa. Kipi ambacho unahisi anaweza kukifanya hali ya kuwa ni mgeni kwenye mashindano haya na akaweza kuchukua pointi tatu?
Viongozi waliona kwamba yule ndiye atakuwa kocha wa kutupeleka mbali kuliko hao makocha wengine waliopita, na ndio maana wakamchukua, japo ni mgeni. Sisi tunasema kwamba ni mgeni, lakini ni mzoefu wa mechi za kimataifa.
Asante sana. Moja kwa moja unahisi Yanga leo atashinda kwa magoli mangapi?
Leo tuna uhakika kwamba Yanga atashinda goli 2. Sisi shida yetu ni pointi 3, hata kama tumeshinda 1 goli 2, lakini pointi 3 ni muhimu kwa siku ya leo.
Ungepewa wewe upange kikosi leo hii, ungeanza na nani na nani na kumaliza na nani?
Kwa kweli nina uhakika kwamba wachezaji wote wako sawa, siwezi nikajua kwamba nianze na nani.
Nafahamu wachezaji wote ni wazuri. Ungepewa upange kikosi cha siku ya leo, ungeanza na nani na ukamaliza na nani?
Ndugu mtangazaji, kwa wachezaji siwezi nikabagua. Siwezi nikabagua. Mwalimu kikosi atakachopanga ndio hicho hicho.
Una option?
Sina option, kinachotakiwa ni ushindi tu basi.